Yeah.
Kama naona leo mmeamua kuja kumsupport Nandy.
Mzee wa TMK maandishi matatu ndani ya Nandy Festival. Yeah.
Bwana Sir Nature, umejisikiaje leo kuperform kwenye jukwaa la Nandy Festival?
Najisikia vizuri, ndio maana unaona na furaha. Niko vizuri. Yeah.
Vibe la kutosha.
Vibe la kutosha.
Unamzungumziaje Nandy kwa kufanya jambo kubwa kama hili kama mtoto wa kike?
Yaani cha kwanza kabisa ana CV, ana mvuto wa kwanza mkali, mtoto mwenyewe mkali. Kuimba nyimbo zake kali. Anatazama kiukali ukali. Anaweza.
Una nyimbo yoyote ya Nandy ambayo unaweza unaijua wewe labda ya Nandy yoyote ile?
Kwa kweli. Unataka nikwambiaje?
Nataka uniambie nyimbo yoyote ya Nandy ambayo unaijua wewe na kukosha sana, nyimbo gani kwa Nandy?
Nyimbo zake zote kali bwana. Mimi sitaki kuimba kitu chochote. Zote kali.
Unayokubali sana?
Zote kali.
Zote kali.
Zote nazikubali.
Sir Nature, unakumbuka nini kwa tamasha kama hili enzi zenu? Ni moment gani ambayo unaikumbuka hasa?
Haya ndo mabalaa nilikuwa nafanyaga. Ndo mabalaa. Kujaza watu, ujue ujipange, uwe mtu wa Mungu ndio utajaza. Kwa hiyo dogo yuko vizuri. Nimefurahi sana kwa sababu ni mdogo, anawapa exposure watoto wadogo wanakuja sasa hivi. Jembe langu lapo hawajai, utaona soon as possible we are coming again. Sasa Klopocycle, mzee wa mapokopoko na manjali, nakuja na mambo yangu mazuri. Lakini leo nimefurahi sababu amenikumbusha kitu cha zamani sana, wakati niko mdogo mdogo hivi.
Amekumbusha nini?
Kujaza watu. Amefanya kitu kizuri sana.
Nature, kipindi chenu mnafanya muziki, mlikuwa mnafanya muziki ambao unaishi, lakini sasa hivi baadhi ya wasanii wamekuwa wakianguka katika muziki wa kigeni, wengine wanaondoka kwenye amapiano. Kama we mkongwe, una lipi la kuzungumza kuhusiana na baadhi ya wasanii kuimba ngoma za wenzetu?
Ukizungumzia piano, mapiano ni muziki ambao South Africa. South Africa si kama Tanzania, kwa sababu Tanzania hapa ukiangalia South Africa ni muziki ambao sisi tunaupenda kusema kweli. Kwa hiyo mapiano ni muziki ambao uko worldwide kama ma hip hop nini, lakini mapiano ni muziki mzuri kwa sababu moja au nyingine. Ni sasa unavyoona kama kina Bwax wanavyoimba, yaani ni muziki mzuri, lakini waangalie wanaandika nini, inafundisha au inadropisha. Lakini mimi napenda mapiano kwa sababu Afrika mzee, ogopa sana Afrika kwa sababu worldwide, dunia nzima ndo muziki yao. Kwa hiyo nafurahi napoona wadogo zangu wanaimba vizuri yani.
Lakini kuna baadhi ya wasanii
Mpaka hata nikiwa ghetto nini, nafurahi kweli, ona kweli. Sasa tuko vizuri.
Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wenzetu wa South Africa hawagongi ngoma zetu kabisa kule kwao, lakini sisi tunaonekana tunawasupport.
Sasa
Wewe unahisi ni sahihi?
hapana, kwa sababu ukisema South Africa tusapoti, huo ni uongo. Kwa sababu South Africa, ushasema South Africa ina maana ni Tanzania, Kenya, Uganda na sehemu zingine, sio? So ndio maana mimi nimechukua tunzo Channel O. Nilipataje? Nikiwa Mtanzania wa kwanza kuipata tunzo Channel O, nimeipataje? Kwa hiyo ni mfumo ambao hao watu wanaongea tu kutokana na digitality. Digital ni mfumo mzuri sana, lakini kuna vitu vingine hawavijui. Ushanielewa eh? Mimi nimepataje ile tunzo ya Channel O kama sio South Africa?
Lakini kipindi hicho ulikuwa uimbi muziki wa mapiano na uliweza kupata tuzo.
Mimi nilikuwa naimba kwaito, na kwaito hiyo hiyo imetoka South Africa hiyo hiyo. Nimechukua tunzo. Besela liko nyumbani, sio? Tunzo yangu ukiibeba hivi kwanza ni nzito sana kama jiwe hivi. Hatari. Wewe wapi?
Okay.
Niache bana.
Nature, kuna kipindi niliona maneno ya watu au kuna comments pia niliziona za watu zikisema kuwa Nature anadharauliwa na wasanii wa kizazi kipya hawa sasa hivi. Hiyo imekaje?
Hiyo ipo.
Wasanii
Lakini kwa sababu ya management. Sasa hivi unajua digitality ipo katika sekta nyingine. Ina maana sasa hivi yani management, kila mtu anaangalia management yake. Kwa hiyo nataka nifanye na Juma. Ye msanii anaweza akataka kufanya na Juma lakini akakataliwa. Ushanielewa? Kwa sababu ya management. Hatuwezi kukataa management. Ukiwa na management ambayo inajitambua utakataa. Lakini at the end of the picture tutafanya tu.
Tutaenda taratibu, ni mfumo.
Ni wasanii gani ambao Juma Nature aliwatafuta labda afu uongozi wao
Mimi sizungumzii msanii hapa, nazungumzia wasanii. Lakini siwezi kuwataja majina kwa sababu wadogo zangu. Nikisema mimi mdomo wangu kidogo, nikisema naaminiwa sana, wanaweza kagaili wasiwasupport. Sasa siwezi kusema, lakini wenyewe wakiangalia kwenye mitandao yenu hiyo, vingamuzi vyenu hivyo, wanakuwa najua Juma kaongea hivi na hivi, sawa. Najua kwa sababu walipofika ni sehemu nzuri, siwezi kuongea ovyo, sitaki kuongea ovyo ovyo, lakini wenyewe wakijua nyumbani wanapajua, sio haja tu.
Okay, hiyo inakupa picha gani wewe kwa watu ambao uliwatangulia kimuziki?
Of course. Wajifunze. Kwa watu ambao nimewatangulia wajifunze game ilivyo, inahitaji uvumilivu na kumtanguliza Mungu, afu ujali washabiki wako, basi umemaliza game mzee.
Umezungumzia swala la management Juma, na mwanzo ulikuwa una managementiwa na Mkubwa Fella, na sasa hivi Mkubwa Fella yuko karibu sana na management ya Wasafi. Hakuna lolote labda uja kukaa na Mkubwa ukamwambia kwamba Mkubwa bwana, mimi nataka collab bwana kule upande wa pili?
Mimi siwezi kuongea mambo ya kolabo. Kolabo watoto wanatakiwa nifuate mimi. Mimi mkubwa mzee. Nyi wakati mimi nafanya hivi vitu kama mnavyoviona, yani da sijui nisemaje yani. Nashindwa kuongea wanangu. Najua mlikuwa mko chuo mnasoma. So mimi nimefanya mengi sana mzee. Alafu sitaki kuongea sana. Lakini najua mmelizika na haya ninayoongea. Yeah.
Bwana, kabla hujamaliza tugusie kidogo kwenye swala la tuzo. Umezungumzia tuzo yako ya Channel O. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao walipata bahati ya kuwa nominated kwa tuzo za BET, lakini finally hakupata ile tuzo.
Yeah. Yeah.
Unadhani kwa nini wasanii wa Bongo sasa hivi wanafeli kupata zile tuzo kubwa ambazo zinatolewa?
Nafikiri unajua Mungu anapanga ya kwake na wewe unapanga ya kwako. Kwa hiyo ukiona jambo limetokea, mtu ameenda international level, yani Mungu ndo alipanga uende international level kujitanguliza. Ina maana wakizidi kukaza, ipo siku watapata tunzo nzuri zaidi, na sisi tunaweza Bongo tukatisha, kwa sababu umemtanguliza Mungu mbele. Na huwezi kupata tunzo kindezi, hauwezi kupata tunzo kindezi. Samahani, nimeongea lugha ya kibongobongo, nasema lugha ya kitemeke temeke ya Uswahilini, lakini wapambane, wafanye vizuri, wasikate tamaa, afu wajitambue, wajue Mungu yupo, wamtangulize Mungu mbele na imani kabisa, watazidi kuendelea vizuri, na vizazi vinavyokuja vitajua nini kinachoendelea katika game, kwa sababu bila sisi kufanya vizuri hawawezi.
Lugha ya Temeke.
Lazima tufanye vizuri ili kufundisha vizazi vijavyo, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda unakuja wasanii wengine wapya wadogo wadogo, wengine wananiita mimi babu labda. Yeah, hiyo ni true story. Kwa hiyo wakikaza, wakiwa wanajua majukumu yao, wakiendeleza majukumu yao vizuri, wasibweteke. Wasipobweteka, kila siku hapa tunapata tunzo, kila siku matunzo tu. Tunatisha baba la baba.
Hivi sasa Nature, kwenye zamani mlikuwa mnatumia kiki kuweza kuboost muziki wenu ufike mbali?
Kiki maana yake nini?
Trending stories zile.
Hii sasa hivi ni digital, lakini zamani ilikuwa hakuna, unaingia front unafanya sawa, lakini kwa sasa hivi unaweza kutumia digitali, na ndio maana sasa hivi unaona kuna TV nyingi kama hapa mnavyonioje, TV ziko nyingi sana online. Hata mimi naweza nikiamua nakuwa na online yangu, umeshanielewa? Lakini je, ina mfumo gani? Inafundisha, inaelimisha, inatengeneza au inabomoa? Lakini inayotengeneza ndio dili, kwa sababu kuna watoto wengi sana wanatoka chuo. Sasa hivi huwezi kusema mimi naenda kituo fulani, kituo fulani, kituo fulani. Hapana. Sasa hivi kuna digital sector ambayo imekuja sasa hivi, ambayo online, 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 online ndio sekta muhimu sana ya faster faster. Unaweza kutengeneza hata mchele, maisha yakaendelea, watu wanaendelea kushangoka kama sasa hivi unavyoona. Bila digital tusingefika. Ni hivyo tu babu.
Okay, lakini kipindi chako Nature, wewe ndio ulikuwa msanii wa mwisho kufunga show.
Hapo usongee sana, una mchele.
Sawa mzee wangu. Kipindi chako wewe ndio ulikuwa yani mtu wa mwisho ulikuwa unafunga show, na ulikuwa ukifunga show unaliamsha vibe kinoma noma. Na this time Diamond Platnumz ndo msanii ambaye huwa anafunga show. Una lipi la kumshauri kwenye muziki wake na maisha yake kwa ujumla?
Mimi nadhani ile swali umelirudia. Nilishakwambia toka mwanzo. Hapo unarudia tu.
Kaedit, nenda kaedit.
Okay, Juma Nature ni moja ya wasanii ambao ana represent mtaa na umekuwa ukifanya vizuri sana tangu kipindi kile. Nataka ushare na mimi experience kwa kipindi kile, muziki wa kipindi kile. Ulishawahi kwenda kuroga labda ili ufanye vizuri na nini?
Mimi nafanya tu. Mimi ndo nilivyo hivi hivi. Ndio maana nimeitwa Kiroboto. Yaani mtu mdogo anafanya makubwa.
Okay.
Yeah.
Kwa kuvunja nazi ilikuwa ni kawaida tu.
Sina muda huo. Mimi muda wa kijinga jinga sina. Mimi nafanya mzee. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu mpaka aliponifikisha, usinichukulie boya boya mzee. Wewe nifanye chochote unachokitaka. Unaumia mwenyewe tu. Sina muda. Mimi nafanya.
Hivyo haujawahi kukaa katika maisha yako ukawahi labda kufikiria kwamba ile connection ya zamani ya wanaume halisi irudi tena?
Ya, ipo kwa sababu si tunafanya mambo mengi sana mzee. Tena makubwa kuliko hata muziki. Mimi nimekuja kumsupport dogo tu. Nimekuja kumsupport tu. Lakini mambo yangu hata yeye mwenyewe inawezekana hayawezi kwa sababu mdogo. Nimeshafanya mengi sana mzee baba. Najua, naelewa muziki. Ngoja unione hapo juu.
Bwana, tunakusubiria sana Sir Nature big time kwa time yako.
Thank you my blood.
Sir Nature una mambo mengi kwenye kuvaa bwana. Yaani unavaa simple, hebu mulike kwanza. Anavaa simple sana Sir Nature bwana. Si unamuona? Sio amenyuka bwana. Hongera sana bwana. Una mambo mengi kwenye kuvaa.
No problem. Sio kuna kuvaa. Nikiamua naweza. Sema ndo nilivyo babu. Nizoee. Nizoee.
Bwana enjoy Sir Nature.
No problem.
Afanye show sasa.
Ndo zetu.
Lakini Nature, kuna za chini chini zinasema kwamba unakuja na EP yako. Hii imekaaje mzee wangu?
Yeah, EP yangu inatisha sana. Sitaki kuongea sana. Nitawaita waandishi wa habari tukae pamoja mkaona ni nini nataka kufanya.
EP itakuwa na nyimbo ngapi?
Ni shida. Ni shida.
Ngapi?
Ni shida. Huu sio wakati rasmi.
Tutarajia korabo kutoka nchi jirani.
Jamani, ni shida.
Tufyatulie surprise hiyo bwana sana.
Siwezi kutoa kwa sababu hii itakuwa exclusive. Sitaki kuongea sasa hivi.
Tarehe labda ya EP kutoka
Exclusive inakuja. Kwa ajili yenu tu. Mkae tunywe, tuchukue mbuzi tumchane chane na waandishi wa habari tufurahi.
Umemwacha hivi Nature, kipindi cha zamani ulikuwa na misemo yako fulani hivi.
Alafu uone balaa.
Afu Rado yuko pembeni.
Sasa hivi una msemo gani?
Ngoja mlete Rado.
Vanji valia vanji valolanga kalali zamani.
Nature umemwacha shemeji yetu Nature.
Sana.